Hiyo ndio hali ya msemaji wa Young Africans Ally Kamwe baada ya kuwa dakika 90 sasa zinakatika na tayari Young Africans wanaongozwa kwa magoli 2-0 dhidi ya Al Hilal. Hali sio nzuri sana, ukiangalia mashabiki pia na wenyewe wameonekana kupoa, sio kile ambacho walikuwa wanakitarajia katika mchezo wa leo. Walitaraji kwamba Ramovic pengine angewarejesha katika hali yao ile ya ushindi, lakini hali imekuwa tofauti na mchezo umemalizika. Hawa ni mashabiki wa Al Hilal wakishabikia ama wakifurahia matokeo ya alama zile tatu za mchezo wa kwanza hatua ya makundi. Ndivyo ambavyo wameanza wao wakipata ushindi wa ugenini, lakini Young Africans wao hali yao sio nzuri sana kutokana na matokeo ya kupoteza nyumbani mchezo wao wa kwanza, akiwa na matumaini makubwa kabisa ya kucheza nusu fainali mpaka fainali wakiwa wanaitaka ya klabu bingwa barani Afrika. Michuano hii ni mikubwa kiukweli katika bara la Afrika, lakini hali kwa Young Africans ndio hiyo, wameanza down, lakini bado wanao nafasi kwa sababu kuna michezo mingine kadha wa kadha, ikiwemo mchezo wa marudiano dhidi ya Al Hilal ya Florent Ibenge. Na kama unavyoona hivyo wakipongezana hapa na pale, mashabiki wa Young Africans wao wamepoa, lakini Al Hilal